Nimetoa ile 1000 pale.
Kwa hiyo iwe 4,000 mwanangu.
4000 ndugu yangu hapa.
Mzee, mbona kama kubwa sana. Mimi nilikuwa nataka nikutoe buku tatu.
Buku tatu ndugu yangu itakaza. Vyuma sasa hivi vimekaza. Sababu mna mwanangu.
Tunakanyiziana tu kiaina.
Unajua nini? Yaani inapunja hata ingekuwa wewe.
Sasa tunafanyeje hapo?
Hapo.
Mimi hapa. Unaona bwana? Natakiwa ufanye hivyo mwanangu.
Bana mwanangu, unajua hapa itapunja sana hapa.
Kwa hiyo tunafanyeje mwanangu?
Fanya hivi. Hebu leta hiyo hela sasa kama unayo hiyo hela.
Hiyo buku tatu.
Unajua maneno mengi.
Kweli bro, ila sema ndio maana nikaichagua mwanangu. Ila sema sasa huyu jamaa naye
Tutakuongeza dabo dabo hapa. Haina shida.
Haya, endelea.
Utakunywa mwenyekiti, usijali.
Sasa mwenyekiti,
Tufanye mazungumzo.
Tuendelee ili kusudi.
kijana amekuita, amesema na nyumba yake anauza. Sasa mimi kwa kweli eneo lake nimelipenda. Na kikubwa zaidi tumeelewana bei sio mbaya, tumeelewana milioni 90. Sasa katika milioni 90 sasa hivi hela hizo ni nyingi, hatuwezi kuzitoa hapa hadharani kila mmoja eti tunahesabu. Ndio maana nimemwambia alifungua akaunti, hela nimeshamrushia kwenye akaunti. Kwa hiyo tumeshamaliza hapa, tumekuja kudhibitisha na wewe udhibitishe kwamba eneo na shahidi mzee wa baba yake huyu hapa adhibitishe kwamba eneo hili limeuzwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sasa cha zaidi sina, na hela ile ya manunuzi ya kutoa hapa ya ushahidi atatoa yeye. Mimi kwa kuwa eneo nimeshalipenda nitatoa angalau lambalamba. Mwenyekiti, unajua tumekusumbua mno.
Kweli kweli.
Kule unakaa mbali milimani, usafiri huna, umekuja kwa shida.
Kweli.
Sasa mimi baada ya tukio hili nitakufurahisha tu, kwa sababu mambo haya yanatoka kwa watu yanaenda kwa watu. Kwa hiyo tukimaliza jambo kwa heri na neema itakuja na wewe utafurahi, basi kijana naye akaendelee na maisha yake huko.
Nadhani mwenyekiti, nadhani umemsikia mnunuzi wangu, umemsikia bosi wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, tumeshamaliza kuuziana. Kwa hiyo kitakachoonekana hapa ni kile kidogo tu kwa ajili ya ushahidi na kulambalamba kidogo kama alivyosema, lakini siku hizi mambo yamebadilika kidogo. Kuhesabiana hela keshi mkononi, unaweza ukavamiwa ndugu yangu, ukauliwa na mambo hujayafanya, hujatimiza ndoto.
Kweli kabisa, kweli. Siku hizi mambo ya kisasa ni mengi.
Lakini jirani yangu lazima tuache vizuri bana.
Usikiti, jambo la msingi tulilokuitia hapa, huyu bwana abaki na ile karatasi eti ya ushahidi kwamba kalinunua kisheria. Kwa hiyo mimi nitajaribu kukutajia baadhi ya vitu vilivyoko kwenye eneo langu. Utakuwa unaviainisha ili kesho na kesho kutwa yasije yakatokea mambo ya utapeli kwamba hili aka ka site, aka ka chumba nilikanunua mimi mwenyewe ndio maana nikaweka biashara yangu. Kwa hiyo kuna sehemu ya duka la madawa mwenyekiti.
Hawa anaandika.
Andika, andika.
Andika.
Duka la dawa, duka la dawa. Wasikilize, wasikilize.
Alafu sehemu ya pili, mlango wa pili. Mlango wa pili mwenyekiti.
Duka, sawa.
Kuna duka. Kuna mtu amepanga la takataka. Kuna duka pale la takataka. Unaona? Ukizunguka kwa nyuma hivi kidogo kuna kijana kakodi pale anafanya biashara ya saluni.
Nimeona kuna saluni.
Andika, andika, andika.
Kuna saluni pale. Unaona? Kwa hiyo nyumba yangu hii kuanzia leo nadhani itakuwa halali ya mzee Musa. Kwa hiyo mwenyekiti wangu, kama kuna mawaidha machache au kuna machache ambayo unaweza ukampa mnunuzi au mimi muuzaji na kusikiliza mwenyekiti, ndio maana
Kwa hiyo mwenyekiti, cha msingi sasa tuweke maandishi, ndugu Idi anauza eneo kwa ndugu Musa Sabara.
Umesha.
Nafikiri maandishi sasa yaanze kupita ili shahidi aweke sahihi, na mimi kuna kijana wangu naye nimuita aje aweke sahihi, basi baki na document.
saini yake.
Zingine ataenda kuprint kwa sababu ya ofisi yako sasa, kama kumbukumbu yako. Nafikiri ndo hilo. Wewe huko Tilalila huandike. Kwa hiyo binti yako ndiye anaandika.
Yaani mimi niko tilalila.
Binti yangu ndo anaandika.
Barua hii ataiandika kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Wengine hatujasoma vizuri.
Nitakuwa nawaelekeza akisema Kiingereza nawaambia muandike hivi kwa Kiswahili.
Haya, andike sasa, andike sasa. Muda unayoma. Na mimi usafiri unataka kuniacha.
Wape karatasi waandike.
Sign here.
Amesema usaini.
Sign here.
Saini.
Saidi
Shahidi jirani.
Sawa sawa.
Jirani.
Let me write here.
yupo. Dani, njoo saini hapa. Ngoja saini Dani hapa kijana wangu, alafu atafuata shahidi wa eneo hili. Mzee naye naona naye na mzee kaumri kanaenda.
Ndio maana nikaichagua mwanangu, ila sema sasa huyu jamaa naye bei kubwa kinyama.
Eti yeye ameshazoea zile nguo zile za kupauka pauka.
Anapenda mitumba, anapenda mitumba sana.
Ni kweli unajua mtu kama huyu.
Sasa washikaji tunaanza kupondeana sasa.
Ah, sasa fanya hivi, nipe hiyo hela.
Tunaanza kupondeana. Sasa tufanye hivi. Sawa. Mimi naona mama. Sasa mambo magumu aisee.
Kwa magumu kiaje ndugu yangu? Hebu toa pesa hiyo.
Sema mwanangu.
Sikia nikwambie. Kwa hii nguo hii, toa hiyo pesa rafiki yangu. Nguo mbona kali?
Mshauri, unajua ameshachukua yani
Au sio?
Nguo kali rafiki yangu, huyu kivaa rafiki yangu, shemeji mwana atakubali tu. Kwa heshima.
Sema mwanangu uhakika.
Asika huyu jamaa namwamini, jamaa nguo anatoa Japani huyu.
Kama
Nguo kuna ubora
au sio?
ni kweli.
hizi.
Sasa unajua tena mwanangu huyu jamaa labda anaweza akanishikisha ngumi.
Ajabu anatoa mpunga anaacha shamba ile mpunga
Hamna, unajua
Au sio?
rafiki yangu.
nipatie tu.
Fresh basi.
Biashara ndio hivyo.
Au sio?
Ona dash dash kama mwanamke hapa.
Mwezi ngozi.
Ah, bwana njema.
Unasikia? Fresh mwanangu.
Ah, poa mwanangu.
Ngoja mimi nimwage bwana.
Niaje wajomba? Sasa engangu. Engangu mwanangu, shwari. Huru.
Mwanangu. Fresh.
Zimeandikwa humu. Sheria za mwenyekiti. Kwa hiyo mwanangu atakuwa anazisoma nawaambia kwa Kiswahili.
Sawa sawa.
Mwanangu, sheria ya kwanza inasemaje?
The first rule says that
Amesema hivi, mwenyekiti anapomaliza kuandika inatakiwa apelekwe baa, anywe, apelekwe nyumbani kwenye ndinga.
Sawa sawa.
Sheria ya pili.
the second rule says that people, you are supposed to pay at least 1,000 for a chairperson.
Mwenyekiti, tunakusikiliza, wengine hatujasoma.
Au bado unapiga pegi kwanza?
Sheria ya pili amesema hivi,
Aha.
aliyenunua nyumba inatakiwa anigawie kidogo, yani nusu, nusu, yani nusu.
Sawa sawa. Nusu ya zile pesa au nusu ya eneo.
Ukiona nusu ya eneo, nusu ya bajaji. Kuna bajaji umeandika? Hamna.
Hamna.
Nusu ya nyumba. Endelea.
The third rule says that you are supposed to give even a chairperson a
Sherehe nyumbani kwake. Akaja akanifuata kwamba ndugu yangu, akaniangukia miguuni, akapiga magoti, ndugu yangu nikopeshe na shida na hii na hii mchele, nikamkopesha kilo 10. Unaona? Nilipompa kilo 10 hadi wa leo muda huu hajarudisha. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambazo zinanikumba katika biashara, lakini najitahidi kupambana katika kwa hali na mali ili biashara yangu isirudi nyuma.
Sawa bro, nimekana. Wacha nifanye maarifa nipate hela, ila muda mrefu nitakuja nichukue mchele.
Lakini
that you have.
Tuko kwenye masheria, tunakusikiliza.
Sheria ya tatu, aliyeuza inatakiwa ninywe naye akae kwangu kwa siku 3, tunazitumia zile pesa. I know the peoples, the Italy techno, my touching. How are you do fair play? No, yes, go here. Endelea.
The first rule says that you are supposed to give a chairperson 4 cows and 2 goats.
Mwenyekiti, nimekubali kuweka saini yangu hapa. Umeuza, umenunua.
Sawa sawa.
Shahidi. Napiga muhuri wangu.
Sawa sawa.
Naona tutakuwa tumemaliza. Namalizia kwa kusema sitaki vurugu.
Ndio. Sawa sawa.
Kama umeuza, Kama mmenunua sitaki vurugu.
Sawa sawa.
Najua mmenielewa.
Nimeshakuelewa mwenyekiti.
Sina mengine ya kuzungumza. Labda
Muda mrefu nitakuja nichukue mchele.
Lakini usichoke.
Ndio.
Lakini usichoke. Lakini ni kwa leo tu, lakini siku nyingine nitakukopesha, sawa?
Usiwaze kwa hilo, usiwaze kwa hilo.
Lakini kabla hujaondoka, sikiliza, hatujaonana. Sikiliza ni kwanza nikuonyeshe kitu. Unaona kitu kama hichi? Naogopa sana, naogopa sana kitu kama hichi. Unaona? Sawa sawa. Kwa mimi naishi katika maneno kama haya, naogopa sana vitu kama hivi. Unaona?
Naona.
Zamani sana. Mchizi wangu. Mimi nakupenda sana.
Sasa mzee Musa, nakukabidhi hii ndio mali yako.
Hii ndo mali yangu.
Mali ulionunua ndo hii hapo.
Sawa sawa.
Ukipoteza inakula kwako.
Sawa. Mwenyekiti, sasa na mimi namkabidhi cheki. Yeye mwenyewe atajua sasa.
Nadhani zoezi tumelimaliza. Nashukuru sana.
Umelimaliza vizuri. Asante, asante sana.
Kila jambo tumeshamaliza. Mimi nitaenda nikachukue changu benki. Haina shida kabisa mzee wangu.
Asante, asante.
Asante sana. Ina maana sasa hivi kinachofuata tuburudike kidogo.
Mimi kama nilivyosema nitawafurahisha lije kireti.
Lije kireti.
Lije kireti.
Haya, asante sana mzee.
Wazee hawa nao mwenyekiti ametoka huko.
Asante sana mzee wangu. Sasa mzee wangu, kama ulivyomwahidi basi mwenyekiti, naona ana hamu sana.
Sawa sawa. Hebu leta kireti huko. Leta kireti huko.
Ana hamu sana.
Ili achangamke.
Karibu sana jirani. Haya ndio mambo yenyewe sasa.
Asante.
Haya ndio mambo yenyewe.
Karibuni, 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 karibuni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibuni, karibuni.
Hamna shida.
Haya, asante sana. Asante sana.
Sasa mwenyekiti, binti yako yeye huyu bado mdogo, siye wa soda.
Mleteni soda, mleteni soda.
Sawa. Fungua moja unywe.
Bana upo.
Ndugu yangu. Ndio mambo yenyewe.
Sasa hivi mambo bure bure.
Mambo yako vizuri ndugu yangu.
Kijana anataka akabadilishe maisha, anasema anunue gari, usafiri.
Eti tunamtakia kila la heri kabisa, tunamtakia kila la heri.
Unajua nina malengo makubwa sana.
Kama anapita hapa anatitimulia vumbi.
Ndugu yangu, siku moja nitakubeba kwenye gari yangu, au unaonaje?
Ah, uhakika.
Kweli,
Kweli kabisa.
Uhakika.
umepigiwa honi siku nyingi na magari ya
Haya maisha ni kuamua.
Kweli.
Nimeamua ndugu yangu, nimeamua.
Kweli ulichokifanya.
Kwa hiyo
Ulichokifanya kitu cha maana.
nilikuwa sijaelewa kipindi nafanya uamuzi. Kwa hiyo uamuzi niliofanya nilikuwa na akili zangu timamu.
Sawa sawa.
jamani, pole pole jamani, pole pole.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo mambo ndio kama hao nimekuita mwenzangu ili kidogo tujaribu ku celebrate au sio?
Huyu ndugu yangu huyu.
Kwa hiyo mambo yanakuwa
Mwenyekiti, mnacheza hivi?
Pole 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 wewe.
ndugu yangu, kula maisha ndugu yangu.
Kula maisha, kula maisha, kula maisha.
Ndugu yangu, kula, kunywa bia, kunywa bia ndugu yangu.
Hamna shida.
Kunywa bia, kunywa bia.
Hamna shida.
Hamna kunywa bia.
Wewe.
Mwenyekiti, usijali.
Kula maisha mwanangu, kula maisha mwanangu.
Sana.
Msomi huyo, msomi huyo, kula maisha ya babako.
Unajua nini wewe mwenyekiti?
Kula maisha mwanangu hapo, mimi ndo mzee.
Mchizi wangu. Mimi nakupenda sana, tunapendana sana.
Usiwaze kwa hilo.
Kwa hiyo mimi siwezi kuangusha kabisa. Kwa hiyo mimi nikutakie siku njema.
Usiwaze kuhusu hilo. Ndio.
Kuelekea kwa mzee pale, kwa sababu ulivyosema kwamba kaka yetu yule, hata mzee jana alinipigia simu. Ndio. Kwamba kaka yako fulani ameshabadilika, amesha mazingira yake ameshabadilika.
Ni kweli ninachokuambia ni kweli.
Ameshakuwa cha pombe.
Ni kweli kabisa.
Na mwingine ameshakuwa si mvutaji wa sigara, kona kushindwa kuelewa nini nifanye.
Tena sio sigara tu, hata bangi haeleweki kwa
Kweli? Tufanye mambo lakini imeshindikana.
Poa poa.
Hapo hapo.
Haya.
Kesho basi tutawasiliana.
Haina noma.
Haya, poa poa.
Mwenyekiti, pole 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 pole. Pole pole.
Badugu bane n'abanwani bane baleyonitulila baleyuyomba noye kunywa nanje kusalila.
Angukwanza bululu sawa na ndulu uwalwa nawo togelwaki ipona nja magolo sawa na mbulu ulonolewa ndina fujo badukinaga dukilaga sagala ayombaga pye badina masala.
Akuniwela gulunule wanagagwaga pu
Njabi njabi nagamishaga nikubaga Bi bi nagamishaga nikubaga Njabi njabi nagamishaga nikubaga Bi bi nagamishaga nikubaga.
matabataba hey. Mitaro Kweli natamani niache pombe na nitulie, ila maisha yanavyonivuruga vuruga naona bora nirudie. Maisha magumu ndo chanzo